Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa sababu kubwa ya kushuka kwa bei ya pamba inasababishwa na makato makubwa yanayofanywa na bodi ya pamba, ambako mwaka 2021 kwa kilo moja walikata shilingi 400, mwaka 2022 walikata shilingi 300 kwa kilo moja, na mwaka huu wa 2024 nako watakata. Sasa nani anayeruhusu viwango hivi kukatwa na kusababisha wananchi kupata bei ndogo ya pamba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninafahamu Mheshimiwa Mpina anatambua kwamba kuna makato ambayo yapo katika kanuni, kuna makato ambayo wakulima wanakubaliana wao wenyewe na kuna mapato ambayo yapo kisheria. Kwa hiyo sisi ambacho tunakipokea ni kwamba panapotokea malalamiko kila baada ya msimu wa zao ambalo tunakuwa limelimwa ama limefanywa biashara, wizara tunakuwa tunapitia na kuangalia yale makato, yale ambayo tunaona yanamuumiza mkulima, tunashauri bunge lako tukufu, tunayaondoa. Kwa hiyo jambo hili sisi tuseme tumelipokea, na baada ya huu msimu utakao kwenda kuisha, basi tutapitia yale makato yote na kuangalia yale ambayo yanawaumiza wakulima. Asante.